Mbona mtaki kuenda shule?
Juu ya fees.
Na wewe? Hebu simama hapa niwaone mzuri. Wewe hutaki kuenda juu ya fee, wewe pia fee. Wewe last term ulitoka namba ngapi? Tuanzie hapo.
Namba 2 kutoka chini.
Kwa nini? Sasa mimi nalipa school fees. Uniform ndio hiyo uko nayo mpya, bag mpya, nywele umesonga. Alafu kwa hiyo kazi yote mimi nimefanya kama mzazi, unatoka shule unakuwa namba ya mwisho. Hiyo ni ungwana. Alafu bado unataka mimi niende nilipe school fees. Wapi faida ya kukulipia? Wewe pia ulitoka namba ya chini. Kwanza wewe ndio ulikuwa namba ya mwisho kabisa. Hata uliogopa kuniletea hiyo ripoti yako nione.
Namba 1 kutoka chini.
Shida ni nini?
Namba 1.
Mbona wewe usiangalie kutoka juu? Wale wanaangalia kutoka juu kwani wanakushinda na nini? Si wewe pia umeenda hapo usome ukue huko juu. Mbona ulikuwa namba ya chini?
Mwalimu ndiye aliset vitu sikusoma.
Hapana, mbona yako tu? Kwani ikifika tu kwa yako ndio na set vibaya?
Wakifunzwa hiyo exam.
Tena wewe umetoka wapi?
Ni nini imefanyika?
Wanasema nilipe school fees. Nalipa school fees, huyu alitoka namba ya mwisho.
30,000.
Na wewe?
10,000.
Pesa ngapi?
Huyu anasema 30, huyu anasema 10. Hiyo ni pesa kidogo. Kuna wale wanadaiwa hata 200,000 ya school fees. Mimi ile swala nyeti hapa ni hii. School fees nitalipa, sijakataa, lakini huyu alitoka namba ya mwisho, huyu pia namba ya mwisho. Sasa nalipa hiyo school fees ya nini?
Nyamaza, tulia. Uko na akili ya nani? Uko na akili ya nani?
Ya baba.
So akili yangu imefanya nini? Kwa imechangia aje kwa wewe kuwa namba ya mwisho? Ni akili yangu inaenda shule ama ni wewe unaendanga?
Ningekuwa na akili ya mama ningepita.
So sasa ungekuwa na akili ya mama ungepita. Sasa basi endea akili ya mama urudi uende shule upite. Wewe pia uko siwezi lipa school fees kwa watu hawafanyi vizuri.
Lipa.
Pesa yangu inaenda bure. So endeni mtafute ile akili mzuri mmeniambia, alafu mrudi. Pesa ninayo. Ni kuna hiyo 40,000 hapa, nitaenda kulipa.
Na ulipe fee.
Sasa nilipie, yani mtoto
Watoto asubuhi mpaka jioni, Watoto wangu asubuhi mpaka
school fees ndio hiyo. Uniform ndio hiyo, chakula ndio hiyo.
Unajua unazaa.
Kila kitu nilijua, ndio sababu nimejipanga. Alafu mtoto akitoka shule anakuja ati ndio namba ya mwisho. Hapana. Hiyo siwezi. Hiyo school fees silipi. Tafuteni hiyo akili mzuri mkuje nayo tuende nitalipa mkisoma. Hiyo hapana. Na kwanza hata mmenifanya nitoke. Wacha mimi niende shughuli zangu.
Chief Gang Comedies, chenro maduogo chuny, chenro mapuonjo oganda, chenro mamoro piny, kik bayi, kik bayi.